Tulifululiza hadi kijiji cha Chakama kilichoko Magarini, kaunti ya Kilifi. Tulipofika katika kijiji hicho, tulikaribishwa na tabasamu na furaha za wakaazi.
Hiyo habari nimepokea saa 2 usiku na ilikuwa ni furaha kwangu, familia na wanakijiji wote, nikiwa mimi ndio mwenye mzee wa kijiji hiki cha Gaba ambacho Silvia alikuja akatekwa nyara na wale magaidi.
Tunafurahi kama kina mama wa Chakama. Tunahitaji hata kama itawezekana afike tena Chakama, tuje tumuone, tusalimiane pamoja, tufurahi tena pamoja.
Ronald Kazungu aliyekuwa naye wakati wa mwisho alipotekwa, akitabasamu na kutupea taswira ya jinsi gani Silvia Romano alivyoshikwa.
Hii nyumba ndo hapa hapa ndo alikuwa alikaa hapa, akiwa amekaa hapa ndo hao wa Somali wakaingia hapa ndani, ndo wakauliza tu kwamba huyu ndo Silvia. Sasa walivyouliza hivyo ndo mmoja akamweka kofia.
Katika nyumba hii, chumba chake bado kingali kimefungwa kwa sheria ni jinsi gani wakazi walimuenzi. Ronald anasema bado hajawahi kupata amani kutoka siku hiyo hadi alipopata habari hizo.
Na raha zaidi nikimuona live akiongea kwa TV na nikimuona mimi kwa macho yangu, hapo ndo nitaamini kwamba amepatikana kweli.
Tokea kutekwa kwake, hali ya maisha ilibadilika katika kijiji hichi kama wakazi wanavyoeleza.
Baada ya kuchukuliwa Silvia, kuna miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na shirika Afrika Milele ambalo Silvia alikuwa akifanya kazi, na alipochukuliwa basi ni kwamba hiyo miradi ilisimama.
Tunaweza kumwambia Silvia awe pole, na hata kama ni mradi kurudi tena kwetu Chakama ili watoto wetu waendelee kuwasaidia, turudi kama hali yetu ya zamani ilipokuwa tunasaidiwa na hao kina Silvia na wenzake.
Kijiji cha Chakama kaunti ya Kilifi hii leo kiko na furaha baada ya kupokea ujumbe ya kwamba Silvia Romano yu hai na buheri wa afya. Kile kilichobaki katika maeneo haya ya Chakama ni kuomba tu serikali ya Kenya na ile serikali ya Italy kuweza kuwakumbuka, kwani lile pengo aliloliacha mahali hapa ni gumu kuliziba. Kutoka kaunti ya Kilifi, maeneo ya Chakama, jina langu ni Fredrick Kai.